Part of football.
Mimi lilionifurahisha ni idadi kubwa ya mashabiki iliyojitokeza, maanake hata nafasi ya nzi kutua hamna. Nijiunge basi na mwanahabari mwenzangu Jeff Mogire tuchore taswira. Jana alizungumza na baadhi ya mashabiki waliojitokeza. Timu ya Kenya ilipofuzu katika fainali, mashabiki wengi sana walijimwayamwaya katika uga huo. Alikuwa na wakati mgumu sana huyu Jeff Mogire kufanya kazi yake, lakini ndio furaha, au sio? Jeff Mogire, sema nami bwana, mashabiki wanasemaje? Je, bado wana raha ama bado wana kiwewe, hususan kwa sababu sasa Kenya inaenda kuchuana na Uganda katika debi lile la Mijingo? Wanasemaje mashabiki, mwenzangu Jeff Mogire?
Shukrani sana Hassan Juma kwa kusema nami kutoka hapa Kisumu. Niko katika uga wa Moi mjini Kisumu, ambao ni uga uliopo kilomita 8 hivi kutoka uga wa Jomo Kenyatta ama ukipenda Mamboleo, ambao ni uga uliandaa mechi ya nusu fainali mbili za dimba la CECAFA kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 18. Na mwisho wa siku mashabiki wa eneo hili walidhihirisha wazi, waliweka wazi kwamba wao wanaabudu soka, wao wanafuata soka, wao iwapo kungekuwa na maaskofu wa soka ambao wanazaliwa wangezaliwa hapa tu Kisumu na eneo la Kakamega, Vihiga, Bungoma na kwingineko. Manake inadhihirisha wazi kwamba mashabiki wa eneo hili wanapenda sana. Katika uga huu wa Moi ambapo nipo, ni kwamba hapa kidogo naona wachezaji, baadhi ya vijana wadogo wanafanya mazoezi yao hapa. Kuna jamaa hapa anapasha misuli moto hapa kwa ajili ya kujiandaa na kufanya mazoezi yake ya mchezo wa soka hapa. Kijana huyu ukimwangalia, kwa wakubwa kwa wadogo, wanafanya kazi yao. Yaani kila mtu yuko hapo kwa sababu anapenda soka, kila mtu yuko hapo kwa sababu hii ndiyo kazi yao. Hili ndilo jambo ambalo wanafanya kila jioni baada ya kufanya kazi zao na kupumzika, na kuja kupumzika hapa kutazama wengine wakafanya mazoezi, na ndio utamu wa soka. Sasa nikurejeshe kwenye taarifa kuu kwamba baada ya mashabiki wa kuingia hapo jana, ilikuwa ni furaha kubwa sana kwamba mashabiki wa Kenya wameingia uwanjani. Kenya imeshinda, imetinga fainali, lakini mwisho wa siku tusidanganyane, ni kwamba walivunja sheria kwa ajili ya usalama wowote ule, usalama kwenye viwanja wa CECAFA walikasirishwa sana na hatua hiyo ya mashabiki kuingia uwanjani, wakisema kwamba kulikuwa na ukosefu wa usalama wa kutosha na mechi hiyo ambayo mwisho wa siku iliishia kwamba Kenya imeshinda. Kumekuwa na vikao tangu usiku wa jana hadi wa leo mapema asubuhi hii leo mwendo wa saa 7 hivi, kumekuwa na vikao ambavyo vimekamilika muda mfupi uliopita vikijadili iwapo Kenya itacheza mechi hiyo bila mashabiki ama waruhusiwe kuingia mashabiki uwanjani. Na mwisho wa siku wakuu wa CECAFA wamekubaliana kwa moja kwa moja kwamba ndio mashabiki watakuja uwanjani, lakini watapokuja uwanjani mashabiki hawa basi kuna usalama wa kutosha, wale wasimamizi ama stewards ukipenda wawe wengi kwa wa kutosha kuwazuia mashabiki wasiingie uwanjani tena. Nadhani kwamba siku ya Ijumaa kutakuwa na onyo kwenye mwanzo wa mchezo kwamba mashabiki wahakikishe kwamba hawataingia uwanjani liwe liwalo, mechi ziende kwenye matuta au siziende zikamilike tu. Mwisho wa siku ni kwamba watakubaliana kwamba wasiingie uwanjani. Ni hatua ambayo inaweza ikachukuliwa wakati na FIFA, manake sheria ya FIFA sheria ya 17 nadhani kifungu chake cha pili inasema kwamba mashabiki hawafai kuingia uwanjani na ni kwa usalama wa wachezaji na mashabiki wenyewe, manake ni vizuri kuwapa mashabiki nafasi ya kufanya kazi ya kwao upande mwingine wa nje ya uwanja, lakini wakati mwingine hapa kwenye ndani ya uwanja wasiingie kwa sababu ya usalama wa wachezaji, manake mashabiki waliingia na wakaleta vurugu kidogo, jambo ambalo kidogo ni la maana sana. Kwa hivyo habari na shirikisho la soka nchini Kenya pamoja na CECAFA kuwapa taswira tu siku ya Ijumaa kwenye fainali. Lakini sasa naomba niruhusu tu niseme na mashabiki wa eneo hili, niseme na vijana wa eneo hili, wanasemaje kuhusu dimba la CECAFA kuwa Kisumu. Na mwisho wa siku ni kwamba tutazungumzia viwanja eneo hili, ni mbona eneo hili linakosa nafasi ya kuandaa ngarambe za AFCON mwaka 2027, iwapo litahusishwa ama halitahusishwa, na ni kwa nini lilihusishwa. Maanake wanasema hapa ndi kitovu cha wachezaji na ndio makuzi ya wachezaji wachanga, wanakuwa wakubwa, wanachezea ligi za taifa na vile vile timu ya taifa, na wengine wanakwenda ng'ambo kama vile Aldrine Kibet, Kasavuli, Wanjala na wengine. Haya, naomba mje sasa niseme nanyi. Tuanze na wachezaji kwanza kabla ya kuongea na wazee wa eneo hili. Tuanze na wachezaji vijana wadogo wenye misuli tinginya, ndevu tu ndio wananishinda nazo. Haya, kaka ujambo, sema jina lako kisha baadaye uniambie dimba la CECAFA kwa Kisumu lina maana gani kwenu?
Asante sana kunipea ruhusa hiyo, nafasi ya niongelee juu ya mpira ya kandanda Kisumu. Kwanza kwa majina naitwa Wycliffe Okumu, na nataka kuongelea juu ya CECAFA iliyochezwa jana. Kwanza Kisumu, ukiona vizuri, Kisumu ni mali kandanda inachezwa vizuri, hata wachezaji wametoka huku kama Omala na wengineo. Sasa tuna kama hiyo mpira itakujia hiyo fainali, tungeomba ichezwe hapa, hata hiyo AFCON ichezwe hapa, itakuwa bora juu ukiangalia Kisumu na Western wametoa watu kama Olunga, Wanyama na wengineo. Sasa kama tunaweza cheza fainali, inaweza chezwa hapa, itakuwa poa. Hata hiyo AFCON ikikam ichezwe hapa, tutashukuru.
Mechi ya jana ilikuwaje? Ulionaje?
Mechi ya jana ilikuwa sawa, ilikuwa freshi kabisa. Vijana waling'ang'ana, wakacheza vizuri, wakacheza poa venye ilikuwa inatakikana, walifanya vizuri, nashukuru sana.
Fainali utaionaje? Kenya itafanyaje?
Hiyo ni kawaida fainali kasi kama Kenya, hiyo tumechukua hiyo. Ukiangalia game ya jana venye tumeperform poa, inamaanisha tu kesho lazima tu Kenya iwin, iwin vizuri.
Haya basi, swali langu la mwisho kwako, labda ni kitu gani kifanyike ili kukuza vipaji kutoka hapa Kisumu na eneo la magharibi kwa jumla? Nitakushikia mic.
Kwanza kabisa naweza omba CS wa spoti angalie venye anaweza support vijana, na kama kujenga stadium, ukiangalia stadium haiko hali sawa kama inavyofaa. Hata ukiangalia zile stadium za nje zimejengwa kwa hali nzuri sana. Sasa kama unaweza jenga stadium na watu support si kama vijana tuende majuu, itakuwa sawa.
Asante sana kaka, na kila la heri. Endelea na mazoezi, nitakuja kwako baadaye nikikutafuta baadaye, kisha baadaye unanibaia chai basi. Haya kaka, ujambo? Niambie mechi ya jana Kenya dhidi ya Uganda ilikuwaje kwako, na mashabiki walikuja kwa wingi. Hii ina maana gani CECAFA kuja kwenu hapa Kisumu?
Ya kwanza ningesema mechi ya jana ilikuwa kusisimua, na sisi kama wakaji wa Kisumu na wale tulikuwa tuna represent Wakenya wote kama mafans, ilitubamba juu at the end of the day tulijikakamua tukaingia hiyo finali. So naweza sema hiyo CECAFA kenye imeleta ya kwanza hapa mji wa Kisumu ni entertainment, juu football at the end of the day inakuanga ni entertainment. Then kwa wale vijana bado wako wadogo, wako kwa hiyo age bracket, wana hiyo ya hii tournament inachezwa, I think wamekuwa inspired sana. So unapata mtaani vijana wanasema nataka nicheze kama wale wachezaji wale vijana wetu walikuwa wanacheza pale, nifike kwa hiyo level, at least hata mimi ni represent Kenya kwa hizo levels kama hizo.
Ni motivation kwa vijana wadogo kama hawa wanacheza hapa.
Kweli kweli ni motivation.
Na mwisho, labda kivyako kama mchezaji, kama mmoja kati ya watu ambao wanapenda soka hapa eneo hili, dimba la AFCON eneo la magharibi bado halijapata nafasi ya kuandaa hata mechi moja, labda ni kwa sababu hamna viwanja tayari,
Ni ukweli ukiangalia hatuna viwanja zile standard zenye zina FIFA inaweza kurecommend hizo magames zichezwe. So I think hiyo tu ni kazi ya gava, hiyo ni homework ya gava, ni hao wa provide hizo ma facilities, kama ni stadium iko ni standard, unaona hizo ma resources zote zinatakikana ndio ziwe zikikuja, unaona, especially eneo za Western, juu ukiangalia Kenya as a whole, Western part of Kenya inakuwaga ni culture, inakuwaga ni hiyo ball ya kwanza, unaona. So tungetaka tu gava work on that, walete viwanja, wa invest kwa football.
lakini hamna njaa viwanja, like hamjaonyesha kwamba mnahitaji, hamjapiga kelele ya kutosha kama mnahitaji. Labda serikali inaona kama nyinyi mko sawa tu.
Tuko sawa, tumeongea, ni jukumu lao sasa kuchukua hiyo action, unaona. Juu I'm sure government inajua Kisumu, niseme tu Kisumu County tunafaa tukuwe na stadium kama ngapi, unaona. Hiyo ni kitu government nafaa tu hiyo, na si lazima tupige kelele. Tuna feel hiyo ni jukumu lao kuziweka hapo tutumie. Kama wanataka kutusaidia kama mayouth na wale watu wanapenda ball.
Asante sana kaka, na kila laheri. Tunasubiri sana kuona ngarambi ya Ijumaa itakuwaje. Karibu sana.
Tunashinda, ambia wa Uganda tunawapiga safi. Raundi tutaingia kwa ground lakini tunawapiga safi. Shukran.
Thank you. Mmoja kati ya mashabiki ambao wamekubali kwamba hataingia kwenye uwanja na mwisho wa siku wanasema kwamba wako tayari. Kabla nizungumze na mzee wangu hapa, naomba mpiga picha wangu akupatie taswira ambayo mwaka 2019 sani nilikuwa hapa kwa ajili ya mashindano ya shule, na uwanja huu wa Kisumu wa Moi hapa Kisumu ulikuwa vivi hivyo ulivyo. Na upande mwingine pale ni ile ile, kuna trekta zimekwama pale, sijui mara ya mwisho kuwashwa ilikuwa lini. Na tunaambiwa kwamba ukarabati wa uwanja huu unaendelea. Upande huu bado hali ni ile ile, hakuna kitu kimebadilika. Katikati ya uwanja hali ni ile ile, hakuna kitu kimebadilika, lakini mwisho wa siku tunaambiwa kwamba ukarabati wa uwanja huu unaendelea. Utaendelea hadi lini? Na sijui ni kitu gani kinaendelea hapa na ni kwa nini. Labda ndiyo sababu eneo la magharibi linashindwa kabisa kuandaa hata mpambano mmoja wa dimba la AFCON. Niseme na mzee hapa, hujambo wangu, karibu sana. Tumekuwa na shughuli nyingi, tumekuwa tumesema mengi sana kuhusu mpira wa soka, na umekuwa hapo kwa muda mrefu, unaelewa eneo hili, unaelewa kinachoendelea, unaelewa kile ambacho tunahitaji sisi kama Wakenya, nyinyi kama watu wa Kisumu na watu wengine wa magharibi ili kufanya vyema. Labda tuanze na CECAFA kwanza, kama ulihudhuria mechi ilikuwaje, kisha baadaye utuambie ni kwa nini eneo la magharibi halihusishi kwenye AFCON.
Kwa ukweli mechi za AFCON CECAFA under 18 ya vijana nimeziangalia tangu ianze Kisumu na Kakamega Bukhungu Stadium. Nimekuwa nikiwatembelea kila mara mpira ikichezwa, juu mimi nilikuwa mchezaji miaka hizo. Sasa nimekuwa nikipenda mpira, nimekuwa nikiangalia vile vijana wanajenga talanta. Kwa usema ukweli, tuna talanta. Tuna talanta ya vijana Kenya hii, tuna talanta ya wadogo, wametia bidii, wanajaribu kujenga hiyo talanta kabisa. Nikiangalia boli niliangalia jana ile nusu fainali kati ya Kenya na Tanzania, niliona kama Kenya ina talanta nzuri sana, na serikali wakaliangalia hii talanta ya vijana wa chini ya miaka 18 waijenge vizuri. Ndugu yangu, AFCON inaweza fika Kenya hii wapate kama Wakenya pia wamejijenga, wana timu nzuri kabisa. Kuna talanta hapa. Serikali ni jukumu lenu kujenga hii talanta ya vijana wadogo. Hawa vijana wadogo tukiwawacha hivi, matimu hizo kubwa watawachukua, wataenda kupotelea huko, na hivyo ndio vijana wetu wanapotea, wanaenda wanapotelea huko, wanawachana. Lakini wakijengwa wakiwa wameshikana vile wameshikana saizi, nikiangalia ile mpira walicheza jana na Tanzania, ilikuwa mpira safi. Kuna talanta, kuna talanta enzi, kuna talanta ndugu yangu.
Hapa Kisumu nimetembea, nilikuwa Kasagam Secondary nikaona uwanja pale, nimekuwa Kodiaga leo asubuhi nikaona uwanja pale, na sehemu mbalimbali, nimekuwa Mamboleo, nimekuwa hapa Moi. Labda Kisumu inahitaji viwanja vingapi hivi angalau wachezaji kama hawa wadogo, vijana wadogo kama wapate nafasi pia wajikuze?
Kwa ukweli Kisumu inahitaji viwanja nyingi juu vijana ni wengi, wale wanajaribu kujenga talanta, lakini viwanja nzuri ile mtu anaweza jenga nayo talanta hakuna. Ukisema ukweli, ukienda Kasagam utapata ile ni ya secondary school, utapata saa nyingine shule imefunga kiwanja, vijana hawezi pata nafasi ya kuenda kufanya training pale. Ukienda Kodiaga saa zingine utapata ile ni ya prisons imefungwa, saa zingine vijana wetu wa kutoka nje hawawezi pata nini nafasi ya kucheza huko. Sasa ile kiwanja at least watoto wanaweza access wafanye kutukuza hiyo talanta yao ni hapa Moi. Moi Stadium pia naye ni kiwanja ni kama ilisahaulika kabisa. Hivi karibuni ni kama ni kiwanja itawachwa kabisa. Juu ukiangalia mwenye aliona hii kiwanja 2015 na saizi utakuwa unaongelea viwanja viwili tofauti kabisa. Kwa hivyo tunaomba hapa Kisumu, kama serikali inataka kujenga talanta ya vijana wetu Kenya hii wa kucheza kabumbu, hii part of Kenya, the western part and Nyanza ina talanta ya mpira. Ukiangalia wale walishatoka hapa wanatujenga jina huko na mpira, Wengi wao wametoka saidi ya Nyanza na Western. Kwa hivyo serikali kama wanaweza kutuangalia upande huu, watutengeneze viwanja na watengeneze viwanja zile ziko kwa standard ya CECAFA, ile FIFA wanaweza kuja waangalie, waseme hii ni kiwanja nzuri inaweza tumika wakati tunacheza mpira ya standard ile ya CECAFA na FIFA. Sio kiwanja kama hii ilisaulika. Hata sasa hii ukileta kiwanja hapa useme tu unataka kucheza CECAFA tu ya senior teams, utaambiwa hiyo kiwanja zi bana.
Asante sana. Asante mzee wangu, na nashukuru sana kwa kusema nami. Imekuwa ni mazungumzo na mahojiano na baadhi ya watu hapa eneo la Kisumu, na mwisho wa siku sana ni kwamba ukiangalia vizuri hawa wazee wanazungumza hapa, wana nafasi, wanazungumza mambo ya kweli kwamba ni lazima na ni jukumu la serikali ya Kenya kuhakikisha kwamba wanajenga talanta, wanakuza vipaji, wanahakikisha kwamba vijana wana nafasi na viwanja vya kufanya mazoezi vya kutosha, ili kuhakikisha kwamba wanajenga viwanja vya kutosha, vijana wanapata nafasi ya kukuza vipaji vyao. Makuzi yakianzia hapa chini, basi hapa juu itakuwa ni starehe tu. Mimi ni Jeff Mogire nikiwa hapa Kisumu, na bila shaka nilikuahidi sana kwamba Kondele ni kuzuri, maandamano tu ndio haribu, Kondele ni kuzuri. Bye bye.
Tajiri wa imani huyo Jeff Mogire. Asante sana mwanahabari mwenzangu Jeff Mogire kwa kutupa taswira kamili ya hali halisia jinsi mambo yalivyo. Asema kwa ground mambo ni different, au sio? Haya.